Na Ostadhi, shabiki wa Simba leo ana furaha sana baada ya kumpiga AS Vita na wamefuzu katika hatua inayofuata. Sasa hivi robo finali hii hapa mikononi. Furaha yako leo baada ya kumpiga AS Vita 4-0 hapa hapa kwa Mkapa.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha siku ya leo ambayo tulikuwa na matumaini, tulikuwa tunangojea kwa hamu, japo tulikuwa na majonzi ya kitaifa, tumefiwa na rais wetu wa Tanzania, lakini alituachia maneno, alituachia usia, Simba pigananeni hilo kombe ambalo linachukuliwa na AS Vita Al Ahly ligi ya Tanzania. Natumai management ya Simba, inalipigania hili na inajua maneno ambayo akaacha
Mheshimiwa Magufuli hayati nao.
Mheshimiwa Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu, amina. Mpira wa leo, niongelee mpira wa leo. Kwanza tunaye kocha Simba, tunaye kocha anayejua mpira, anayebadilika ndani ya dakika 10. Akapanga kikosi. Tulikuwa tunazuia na tunashambulia mpira wa leo kwa sababu sisi hatukutaka pointi moja, sisi tulitaka pointi tatu, na ndivyo kocha wetu alivyofanya na ndivyo tulivyopata. Hiyo game inayokuja huko Al Ahly huko, salamu zao ziwafikie. Sisi huko Al Ahly hatuendi kutafuta draw wala nini, tunakwenda kurudi na pointi tatu. Wakajiandaa Waarabu wale, sisi tunakwenda kutafuta pointi tatu. Sisi malengo yetu Simba ilikuwa ni kufika nusu finali, lakini kwa jinsi inavyoonyesha klabu ya Simba inavyoonyesha, sisi tunakwenda kucheza final Afrika. Yaani narudia kwambia malengo ya Simba ilikuwa ni kucheza nusu finali, lakini kwa mpira unaoona leo, kwa ushirikiano wa wachezaji, japo kuna wachezaji kidogo wanayumba yumba,
Yupi? Mwalimu afanya marekebisho hapa hapa.
sio mwalimu tu. Salamu zangu zimfikie mdogo wangu Mkude, mdogo wangu Mkude afunguke, Mkude hamke, watu wanatoka Mkude, namtumia salamu zangu Mkude. Mkude amuka mdogo wangu, watu watoka Zambia, watoka Kenya, Uganda, kama yule Rwanga yule, ni Rwanga yule anakuja hapo, wanapiga pesa. Mkude anapiga mpira ambao hueleweki, mzawa. Yaani kwa sasa hivi kama Simba ikimwamua kumwacha Mkude, ana sehemu ya kwenda. Mkude hamke, sio mpira ule. Na mwalimu ilikuwa inabidi amtoe Mkude kipindi cha kwanza, lakini makosa ya Chama ni makosa ya kawaida, kwa sababu Chama huwa anaipeleka timu huwa, ila labda niwaambie mashabiki wa Simba, Chama anapewa kazi ya kuipeleka timu kwa kasi na kuipoza. Hiyo ndo kazi ya Chama. Mgalu makosa yake ni ya kawaida, si makosa ambayo kwamba ni ya kusema kwamba ni makubwa, ni mali kawaida, ni ya kochi kumrekebisha, kwa sababu yule unajua ni mrefu sana. Tunakuja kwa Morrison. Morrison yule akanikosha mimi mtoto. Na kama angekuwepo Chikwende anacheza katika mashindano haya, basi sisi ingekuwa la alhamdulillah. Lakini makosa ya Morrison ni ya kama Balotelli. Siku zote watu wanaojua wanakuwa ni watata. Sio nafahamu. Makosa ya Morrison. Morrison anacheza mpira mzuri, yuko makini. Anafika kwenye box, anawachanga, anawapiga, anawapeleka mwenyekiti, mtendaji, katibu wake, mkuu wa wilaya, mpaka mbunge anafika, kitu fataki kwenye bana, Simba tuwape salamu TFF. Inasemekana tukipita Simba tushapita mpaka hapo, kwa sababu Al Ahly akatoka Suluhu akafa, watoto wadogo wamemkazia. Ana pointi 7, ana pointi 7. Mimi hata nienda nipige goli 100. Mimi nimeandika historia Afrika, nimeandika historia Ulaya.
Yanga pia mnambeba mwakani.
Yanga, ngoja sikize blaza nikwambie. Yanga sisi sio tunambeba katika wamuishe. Nuga mimi nampa salamu. Mwaka 74 Yanga mimi nimembeba kwa kumpa wachezaji watatu kama nakumbuka. Na mwaka huo Yanga alivaa jezi.
Wachezaji watatu gani hao? Nani?
Yanga sisi tulimpa wachezaji watatu kutoka Simba.
Wachezaji gani?
Mwaka 74 kitu kama 1998 98 1998 Yanga mimi nimempa wachezaji watatu. Waliporudi mmoja akamtaka akamsajili Yanga, mwenye kumbukumbu zake aingie kwenye rekodi, tukamwachia mmoja. Kwa hiyo Yanga kama Yanga ajue siku zote sisi Yanga, sisi Simba tunambeba na Simba. Mtoto wetu mdogo wetu hatuna shida naye. Sisi kazi yetu ni kumsaidia na kumpeleka mbele Yanga. Ushafahamu eh? Ushafahamu. Tunakuja TFF hii katika haya mashindano inavyoonekana kwa Tanzania inavyoamka.
Tumempeleka na Mungu, kesho inshallah hala mjalie na Mungu apambane na imani atashinda hapo. Hataki mtu pale. Yaani anayekuja hapo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu haza wajala aliyetumba sie na aliyetupeleka sie, na Mungu anapeleka. Anaenda mwaka wa kwetu, ila Simba ndo baba lao.
Haina noma, shukrani bro kwa muda wako.
Nashukuru. Bana, mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Hii ni nchi ya amani, tunayo majonzi, lakini Simba imetubadilisha upande wa majonzi, imetuleta kwenye furaha na inaendelea kutuletea furaha Simba. Simba nguvu moja ndio maisha yetu, na tuende kwa maneno aliyotuachia Magufuli. Magufuli akasema Simba Sport Club mleteni kikombe Tanzania, tunalipambania hiyo shehe.
Haina noma. Bwana tuko ya wizi. Mambo vipi bro?
Fresh mzee, inakuwaje?
Niambie mwanangu, mshatinga katika hatua nyingine hiyo, mnaichungulia katika mikono miwili kabisa.
Poa poa, pamoja sana.
Furaha yako sasa na unaenda kuwa na amani kabisa katika moyo nyumbani.
Mimi yani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa magoli 4-1. Hilo ndo dua ya kila Mtanzania au kila shabiki wa Simba. Ila binafsi yangu mimi leo inaniuma katika sehemu moja. Mwaka huu au mwakani Simba inaenda kuchukua klabu bingwa, na kuhakikishia mwandishi, Simba inaenda kuchukua klabu bingwa Afrika katika historia ya soka. Lakini kinachoniuma roho, yule ambaye alikuwa anaipigania nchi isonge zaidi kashaenda, kwamba ili kombe tulikuwa tunachukua huku mzee analishuhudia hata akaligusa. Ushanielewa? Na yeye alisema anatamani siku moja, anatamani siku moja kwamba kuwe na timu moja ikachukua ili kombe, na ndo Simba anaenda kufanya hivyo. Mwenyewe umeshuhudia, tumempiga vita kwake, kaja kwetu tumempiga 4-1. Sisi tayari mguu mmoja upo robo finali. Ni dua tu na sala za wana Simba wote.
Habari ya salamu huko vijiweni nyumbani.
Bwana vijiweni nyumbani, sisi kwanza hatua ya makundi jezi zetu zimeandikwa Visit Tanzania. Sisi ni wawakilishi wa nchi, wawakilishi wa nchi. Hatua tuliyoingia robo finali tumeenda kuchukua na ndugu zetu wote. Tunawabeba mgongoni, ila kuna mmoja tutambeba hapa mbele. Tutaondoka naye mbele hapa. Tutaondoka ndugu yetu mgongoni akaruka, tutambeba hapa. Yeye ubingwa aache, habari za ubingwa aache. Tunashukuru sisi tumeingia robo finali, hatua ya robo finali. Mwaka huu ni mpaka finali. Kombe tunaleta nyumbani. Asante sana.
Haina noma bro. Mufti, una lipi la kuzungumzia bwana?
Mimi sina sema, mdogo wangu kamaliza. Mdogo wangu kamaliza. Tunataka kumbeba huku. Kapolochoka kaja hapa mbele hapa. Kwa hiyo si yeye kapitia hapa. Kwenye nini wanasema ziwa la nini ile?
Ndio alikopitia yeye, ndio alikopitia.
Na tusiishie hapa.
Sio mto, hajapitia kwenye mto.
Hapa hapa nini ile?
Okay, sawa.
Tusiishie kuisupport Simba katika klabu bingwa. Wenyewe mmeona tunaingia mashabiki wachache kwa sababu ya COVID. Umeona bwana? Lakini Simba ina mechi kanda ya Ziwa, ina mechi tatu hivi karibuni. Tutaanza na Mtibwa, tunaelekea wapi kanda ya Ziwa? Naomba wana Simba wenzangu, mashabiki wa Simba Sport Tanzania nzima, tukaisupport Simba na huko mikoa ya jirani, sio daa tu.
Haina noma.
Moja.